Baada ya kupata stori fupi kutoka kwa ndugu Baros akituelezea kuhusu ndugu Lubunga Lumenge ambaye amefariki kwa kupigwa masasi pale Marekani, tulimpata nafasi ya kumuuliza ndugu Baros taarifa hizi yeye alizipata kwa muda gani na halikuwepo sehemu gani kipindi anapata taarifa za msiba wa ndugu Lubunga.
Taarifa za kifo chake nilizipokea siku ya Alhamisi, kwa maana ya Thursday. Ilikuwa ni Januari tarehe 5 mwaka 2023, na nimekuja kuzipokea na saa 6 kuelekea saa 7 mchana ndo nimepata hizo taarifa, na nilizipokea kwa mshtuko mkubwa sana. Yaani nilizipokea kwa mshtuko mkubwa kweli kweli, na nilizipokea nikiwa nyumbani kwangu. Nimetulia nyumbani na nafikiri nilikuwa nafanya kazi fulani hapa, nikazipokea hizo taarifa moja kwa moja. Baada ya mimi kugusa simu tu nikapokea hizo taarifa. Kwa hiyo hivyo ndio nilivyopokea hizo taarifa, na nimezipokea kwa masikitiko makubwa sana, masikitiko makubwa sana, maana ni mtu ambaye niliongea naye masaa 10 kabla ya kifo chake. Alikuwa yupo kazini, nikaongea naye usiku, tunaongelea mambo ya kiofisi ya kusaidia jamii, na baadaye nikasikia sasa, baada ya yale masaa 10 kulala na kuamka, nikakuja kusikia mimi kuamka sasa mchana, nikaja kusikia kwamba amefariki. Ilikuwa ni mshtuko. Kila binadamu anaweza kushtuka na kitu hicho. Hakuna binadamu ambaye anaweza kukosa kushtuka na mtu ambaye umeongea naye tu usiku, asubuhi imekuwa mchana, umesikia amefariki. Huo ni mshtuko mkubwa, tena ilinivunja moyo sana.
Tumepata nafasi ya kuweza kumuuliza ndugu Baros, mwalimu au kiongozi Baros, kuhusu ni jinsi gani watu wa pale Marekani sehemu tofauti tofauti wamepokea taarifa hizi au kifo hichi cha kusikitisha na cha kuweza kuacha watu midomo wazi, na amejibu kama hivi.
Ndiyo mtangazaji, Masifa Entertainment. Kulingana na kifo cha hayati Pastor Lubunga Lumenge, kwa kweli jamii na watu wa Marekani hususan Dallas, Texas, Nashville, Kentucky, kwa kweli tumehuzunika na watu wanasema sana. Watu wanasema sana na watu wanalalamika sana. Sio kifo ambacho kimekuja tu kwa urahisi, ni kifo ambacho kimekuja ghafla. Kwa hiyo watu hawakutazamia mtu wa kugonjwa, mtu wa kupatwa na shida yoyote, umeona, lakini imekuja kuonekana mtu kafariki na amepigwa risasi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wako chini wanachunguza kitu gani kimetokea mpaka mtu huyu wa Mungu aweze kupigwa risasi. Kwa hiyo kifo ambacho amekipata sio kwamba kulikuwa vita, hapana. Hamna vita iliyokuwepo, hamna ugomvi uliokuwepo. Kwa nini ashutiwe risasi? Kwa hiyo bado ni kifo ambacho kimesikitisha watu. Mpaka sasa hivi watu wapo, lakini wapo kama hawapo. Yaani wanatafakari kama hawatafakari. Kifo kipo kama kipo kama hakipo. Kwa maana mpaka sasa hivi solution bado haijaonekana. Bado tunasubiri investigation ifanyike, na hapo ndipo tutapata suluhisho sisi kama jamii tulipo Marekani, kwa maana tunao masikitiko makubwa ukiangalia wanafunzi, watu, wazazi, familia, ndugu, jamaa na marafiki, watu wamesononeka sana. Ni kitu ambacho sisi tuliopo hapa watu wamesononeka, na sababu kimekuja ni kifo cha ghafla bila kupangilia. Kwa hiyo kiukweli hamna furaha, watu wako kwenye majonzi na masikitiko makubwa. Na walio wengi katika kifo alichokipata cha kustaajabisha ni kwamba hatuwezi na familia haiwezi kuchukua maamuzi ya kuweza kuzika hayati Pastor Lubunga Lumenge moja kwa moja bila kupata ufafanuzi, aidha bila kuwa na investigation kutoka kwa serikali ya Marekani, kwa maana ya polisi ingilie kati, walete ufafanuzi na walete uchambuzi ulio sahihi na walete ushahidi wa kwamba ni kipi kilichotokea na ni nani aliyefanya tukio hili, ili kwamba na sisi twende tukamzike hayati tukiwa na matumaini ya kwamba huyu alikufa kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Kwa hili watu na jamii ya Marekani imesema enough is enough. Enough is enough, hatuwezi kuendelea kuona haya majanga yanatokea na tunayaachililia hivyo hivyo. Hapana, hili limoja mpaka lifanyiwe uchunguzi, investigation ifanyike, mambo yaishe, tuhakikishe kwamba tumepata wahalifu ni wanani, wamepatikana na sisi tuwashughulikie ipasavyo. Hivyo ndivyo maamuzi ya watu walio wengi ambao wamesema kwamba yaweze kuwepo, sababu mpaka sasa hivi Tarehe na ratiba ya mazishi bado haijajulikana kabisa kabisa.
Kupitia ukurasa wako wa Facebook kuna mambo ambayo uliweza kuyaongelea na tungetaka kujua ni sababu au ni kitu gani ambacho kilikufanya uweze kuongea au kusema yote ambayo umeyasema kupitia ukurasa wako wa Facebook, na zaidi ilikuwa ukisema kwa community yetu ya sisi kama watu wa diaspora.
Ya, asante sana ni mtangazaji Masifa Entertainment kwa kuniuliza swali hilo. Ni kweli kwamba kwenye peji yangu ya Facebook siku hiyo hiyo ya Alhamisi ya tarehe 5 mwezi huu niliweza kupost taarifa ya kifo cha hayati Pastor Lubunga Lumenge kwamba amefariki kwa njia ya kupigwa risasi, na nikatuma vielelezo, video ambayo ilitambaa kuona mwili ulipokuwa unajigaragaza na kutoa damu kulingana na risasi alizopigwa. Ni kweli na nilitamka kwamba hili hatuwezi kulifumbia macho, kwa sababu unajua kuna vifo vingine vya mtu kutakiwa kufa na kuna kifo kingine cha mtu anasema huyu amekufa, mwisho wake umekaribia, Mungu amependa huyu mtu afe. Lakini Mungu hajapenda mtu afe, lakini mtu mwingine ametaka mtu mwingine amuue. Sasa hiyo sio kifo cha mtu kujitakia, hicho ni kifo cha mtu ametakiwa. Ina maana kuna mtu aliyehusika na hicho kifo. Sasa kama kuna mtu aliyehusika na hicho kifo, ina maana mimi nikaimiza watu nikasema hapana, kama jamii itaangalia hichi kifo na hivi vifo vya watu wanaopigwa risasi, maanake huyu sio wa kwanza. Tulisikia mtu mwingine sijui Arizona amefyatuliwa risasi, watu wakakaa kimya. Tukasikia kifo kingine sijui ilikuwa wapi tena huko, watu wakakaa kimya. Tena na hichi pia, huyo naye amepigwa risasi, ametoka kazini tu asubuhi, amepigwa risasi asubuhi, amefariki. Sasa makosa ni yapi? Ukiangalia watu wametoka Afrika, wamekimbia hizo hizo, yani hizo hizo mabunduki ndio wamekimbia. Wamekimbia hizo bunduki ili kwamba wasife vifo vya haraka, ili kwamba Mungu, vifo ambavyo Mungu hajatarajia kufa. Mtu anakufa tu. Sasa kama ni hivi, na maana mimi nihimize watu sasa, hatuwezi kukimbia hizo bunduki kama ni kweli tumezikimbia hivyo hizo mausalama za bunduki kule Afrika, tena huku tunazikuta, maanake turudi Afrika, tuzifuate huko huko Afrika. Ina maana mimi maoni yangu ya watu ni kwamba kuna wale watu wanaofikiri kwamba kuua mtu ni kitu chepesi. Hapana, sio kitu chepesi. Uone, uangalie jinsi kifo cha hayati Pastor Lubunga kimeleta vurugu. Ni kifo tutoka kwenye msiba, lakini kimeleta vurugu. Kwa sababu gani? Amekufa kifo kibaya ambacho hata Mungu mwenyewe hakutegemea kama itakuwa hivyo. Umeona hiyo? Kwa hiyo kimeacha watu, kimenusurisha watu. Watu wamesononeka, majonzi ni mengi sana. Watu wanaulizana maswali 100 na zaidi. Kwa kama ni hivyo, watu wanapenda hivyo, ni wahusishe watu ambao wanahusiana na haya mambo ya kwenda kununua vyombo aidha mabunduki kwenye store za mabunduki. Na wao pia ni wauaji wengine, kwa sababu huwezi ukachukua bunduki ukaweka ndani mwako kwamba hii bunduki ndio inanilinda. Hapana, inakulinda hiyo bunduki ni Mungu? Hapana. Utaenda nayo wapi? Kazini hautaingia nayo, utaiacha nyumbani. Kwa hiyo hao wanaofanya hivyo ndio wale wale wauaji. Sasa mtu anapotoka hapo anaenda kumchomekea mtu mwingine kwamba ninaomba huyu mtu, pengine ilikuwa hivyo, ninaomba huyu mtu mniuie huyu mtu. Sababu Marekani huwezi kupigwa risasi ovyo ovyo tu, lazima kuna shida iliyokuwepo. Umeona hiyo? Kwa hiyo niwaambie watu kwamba haya mambo ya kufikia mwenzio, unamtakia mwenzio kifo wewe, yani laana unaichukua wewe, sio mwenzio ndiye anachukua laana. Sisi tunaobaki tutakushughulikia wewe mwenyewe uliyefanya tuhuma hizo na hiyo huo uhalifu. Maana huo ni uhalifu. Hasa uhalifu huo nataka niwaambie watu kwamba inabidi tuuteketeze sisi, kwa sababu tulitoka tulikotoka, tulikimbia huo uhalifu wa kufa vifo kama hivi vya kizembe, vifo vya risasi, sio vita tulivyotegemea kufa. Kwa hiyo itabidi turudi pale pale tulipotoka. Umeona hiyo? Kwa hiyo niwape watu hamasa kwamba sio vizuri kumtegeshea mwenzio, sio vizuri kuweka haya mambo kujulikana na kuwa namna hii, kumfyatulia mwenzie risasi sio kitu kizuri, haijaleta uungwana na maisha yetu yatakuwa yamedhorota mara zote. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye hili swali ni vizuri kwamba ni kweli amekufa na hicho kifo, lakini vile nilivyoongea ndivyo hivyo inavyotakiwa kufanya. Na hili pia ni la nyongeza kwenye hili swala la watu kupigwa risasi. Mara zote watu wanapokuwa wamepigwa risasi, jamii tusikae kimya, maana hicho sio kifo tulichokipendelea yule mtu afe, kwa sababu yule ametakiwa na mtu mwingine kuuawa, yule ameuawa. Kwa hiyo kama mtu ameuawa, inabidi justice ifanye kazi.
Inabidi justice ifanye kazi, haki za kibinadamu zifanye kazi. Tuhakikishe viongozi wanaelekea kwenye taasisi za haki za kibinadamu kutetea haki ya yule binadamu aliyeuliwa kiuhalifu, maana hicho ni kifo cha uhalifu. Inabidi dunia nzima, Wabembe popote walipo na makabila mengine waamke, wajue ya kwamba mtu akiuliwa kwa nafasi ambayo si haistahili kuuliwa, lazima haki itende kweli, lazima haki ifuate, lazima sheria ifuate mkondo, lazima haki za kibinadamu zitende kazi. Lakini watu wanaposikia mtu amekufa kwa risasi wanaangalia tu, wanaacha. Wenzetu wa Marekani, ndugu yetu George Floyd alipigwa hapa risasi na polisi, alifariki kwa njia ya kukabwa. Wamarekani wote waliinuka wakasema haki lazima itendeke, na ni kweli haki ilitendeka. Kwa na sisi tunaposikia vifo kama hivi vya kupigwa risasi, watu kufanywaje, watu kutekwa nyara, jamani, twende kwenye haki za kibinadamu, sheria ifuate mkondo. Kwa hiyo hivyo vita vya uhalifu tusiviangalie vivi. Viongozi wao wanasimama na moja kwa moja kufuatilia. Ndio maana ya kuwa na viongozi. Hatuchukui viongozi kwa sababu ya majina, hatuchukui viongozi kwa sababu watu wenyekiti sijui wa Emmaus wa dunia. Hapana. Tunachagua viongozi ili kutetea taifa, sio kuchagua viongozi kutetea tumbo. Hapana. Kwa hiyo viongozi wanaposikia hivi vitu, vifo ya namna hii vya uhalifu, lazima uongozi usimame, uingie White House, washughulike, wachukue maloya, na sisi wenyewe inabidi pale palipo Wabembe lazima wawe na lawyer wao binafsi. Tuwe na lawyer wetu wa kupata tatizo kama hili, lawyer White House anakimbilia moja kwa moja White House kutetea huu ujinga. Sehemu zingine kivifo kama hivi tungefanya manifestation kwamba haki ya huyu mtu ionekane, lakini kwa sababu hiyo haipo, hatukufanya manifestation, lakini tulikuwa na haki ya aina yoyote ile ya kufanya manifestation kwamba haki ya hayati Pastor Lubunga ionekane, na ninafikiri tu itaonekana. Kwa hiyo viongozi ninawahasa sana wasio wanakaa kimya kwenye vitu kama hivi, na nilivyoongea hadharani na tena ninazidi kuongea sehemu zote, kwa sababu hivi ni vifo vya uhalifu. Asante. Yes, mpaka sasa hivi leo ni siku ya Wednesday, kwa maana ya siku ya Jumatano, kwa lugha ya Kifaransa wanasema mercredi. Na sasa hivi hapa Marekani ni saa 11 za jioni. Niseme kwamba kutoka leo hamna ratiba yoyote ambayo tayari imeshatoka juu ya mazishi ya hayati Pastor Lubunga. Kwa hiyo bado kuna, kwa sababu kuna investigation inayoendelea pale Nashville, Tennessee, kulingana na kesi hii tuweze kujua wahalifu waliokuwepo, sababu mpaka sasa pia wahalifu wale hawajapatikana. Wahalifu hawajapatikana, japo mnasikia kuna taarifa hawa wamepatikana, lakini mimi nafikiri bado wale wahalifu hawajapatikana. Na wahalifu wakipatikana tutajua lengo lilikuwa ni nini. Kwa hiyo sisi tukijua lengo ndipo tutakapojua wale wahalifu. Sababu na sisi pia tunataka tujue lengo la hao wahalifu lilikuwa ni kitu gani. Na tutasema tu mitandao, hata pia polisi ikipata hivyo, polisi yenyewe itasema, itatangaza, itatuma kwenye website zao na redio na channel zao zote zitaongea hivyo kupitia YouTube. Zitaongea ABC2 News ya pale Nashville, Tennessee wataongea pia, na sisi wengine tutatuma taarifa wakati ambapo wahalifu watakapopatikana. Lakini pia ni waase jamii inayoishi Marekani kwamba tuko kwenye nchi ambayo, unajua nchi ya Marekani ni nchi ina uhuru. Ina uhuru wa wewe kufanya kila kitu. Inakupa uhuru, unaweza kununua bunduki yako kuweka ndani, ni sawa tu, hamna shida. Lakini hiyo bunduki ndugu yangu unayoweka ndani, unaweka ni maisha ambayo yapo hatarini. Kwa sababu hiyo bunduki ipo siku itakuwa wewe mwenyewe. Mimi ninakwambia ni washauri tu kwamba tuishi katika hali za kupendana. Tunapoishi katika hali za kupendana hakutakuwa hayo mambo. Hasa unavyojua sisi Wabembe tuna vitu kama hivyo sana. Watu wana wivu na watu wengine, kuna wengine wanaotakia wengine vifo, kama sasa hivi inavyosemeka kifo hiki cha hayati Pastor Lubunga. Watu wanasema kwamba yawezekana amechomekewa. Na hata mimi sijajua hivyo, lakini watu wanasema yawezekana amechomekewa, sababu kuna watu wameshafunikwa hicho kifo kwamba kuna mtu aliye juu ya hicho kifo. Kwa hiyo kama hiyo ipo, ina maana kwamba watu tuwahase kwamba tuachaneni na hayo mambo. Hapa tupo Marekani, tutengeneze fursa tulizozifuatia Marekani. Kuliko kuua mwenzio, tengeneza fursa ili kwamba uwatoe watu, uwape watu fursa waliobaki Afrika. Fanya fursa hapa, uwe na fursa ya hapa nyumbani Marekani. Jenga hapa, pata pesa, fanya vitu vyako hapa.
Endelea kimaisha, kifedha, kielimu. Tuwaase watu wasome, wapate elimu ya ziada, tupate kunusurika kimaisha hapa na kule nyumbani, tujenge zaidi. Tuigeuze ile wanasema ile Fizi au Baraka, tuigeuze Baraka kuwa Dallas ya pale, tuigeuze Baraka kuwa New York, kuwa Uingereza ya pale, kuwa Barcelona ya pale, kuwa Manchester ya pale tulipotoka. Hiyo ndio naweza nikuambia watu. Lakini mambo ya kutoka kule, ndugu yangu, kwetu tulipokuwepo kuja kwenye hizi nchi zinazoendelea, na tena tunaanzana na mambo yale yale ya uchawi, mambo yale yale ya ulozi, mambo yale yale ya kuuana. Jamani, huo ni umama. Yaani huo ni watu kukosa busara, tena mawazo mabovu sana. Maana watu hawawezi kuishi namna hiyo. Ni vitu ambavyo kwa kweli haviwezekani, haviwezekani, haviwezekani. Kwa hiyo nafikiri ni waase watu kwamba kifo hichi kipo, tunaendelea kulia, lakini tunasubiria investigation iishe. Investigation ikishamalizika tutapata taarifa nzuri na familia itaandaa siku maalum ya kulaza na kuzika mwili wa marehemu hayati Pastor Lubunga Lumenge. Ni Baros kutoka Dallas, Texas.